Mmoja auawa kwa kupigwa risasi na majambazi baada ya uvamizi katika kijiji cha Chepkesin katika kaunti ya Baringo. Mkuu wa polisi wa eneo hilo Fred Odinga amesema kuwa afisa mwenda zake aliuawa baada ya kuvamiwa wakati wakipiga doria akiwa na wenzake. Shadrack Kareria na taarifa zaidi.
Hali ya taharuki imekikumba kijiji cha Kepsin katika kaunti ya Baringo, wakazi wakihofia usalama wao baada ya shambulizi la kijambazi lililomwacha afisa mmoja wa polisi akiwa ameuawa. Kulingana na Fred Odinga, mkuu wa polisi katika eneo hilo, amesema kuwa afisa huyo alikuwa akipiga doria pamoja na wenzake wakati wa shambulizi hilo, ambapo kuliibuka mfyatuliano wa risasi kati ya maafisa wa polisi na majambazi hao, ambapo pia ng'ombe sita waliripotiwa kuuawa. Hali hiyo ikiwaacha wakazi ambao wamehamia katika shule moja ya eneo hilo na wasiwasi wakihofia usalama wao, huku wakirai serikali kuingilia kati.
Lekea sasa watoto tutafanyia nini? Tunafanya nini? Askari imeenda na sasa hata mtu ameuliwa huko, hata sisi na wasiwita hatujui mahali pako. Sasa sisi tunaelekea wapi? Serikali atuambie mahali pa kuelekea, ama akuje tupeleke tuende tuishi Kabarnet na hawa. Sasa sisi ni wanyama ama sisi ni wanadamu? Jamini, tutafanya nini? Hata unaona sasa MC yako hapa analia, ana uwezo, anatuangalia tu. Sasa tutafanya nini? Na tumeangamia namna hii, watu wanauliwa kila mwaka, tumepoteza watu wengi.
Sasa askari watu wangapi askari wameuawa hapa? Chief ya eneo hili iliweza kuuawa na hakuna hatua serikali walichukua. Askari wengi waliuawa hapa, hakuna hatua serikali walichukua. Wanataka watu wauawe mpaka lini ndio waweze kuchukua hatua? Leo hii
Kilio yetu itaenda wapi? Itaenda kwa wananchi ama itaenda kwa serikali? Uhuru, hebu angalia mbele na nyuma.
Shadrack Kareria, LookUp TV, Nairobi.